Слава Україні! Салям алейкум.
Umoja wa Ulaya umelaani mashambulizi yaliyosababisha vifo nchini Israel. China inafanya mazoezi makubwa ya kijeshi kuzunguka kisiwa cha Taiwan. Na rais wa Ukraine amesema rasi ya Crimea ni lazima ikombolewe kutoka mikononi mwa Urusi. Habari kamili. Beijing. China inafanya luteka kubwa ya kijeshi kuanzia leo Jumamosi kuzunguka Taiwan katika kile serikali mjini Beijing imesema kuwa ni onyo kali kwa utawala wa kisiwa hicho kinachojitawala baada ya rais wake kukutana na spika wa bunge la Marekani. Luteka hiyo ya siku 3 iliyopewa jina la Upanga wa Ncha Kali inajumuisha makumi ya meli na ndege za kivita zitakazofanya mazoezi ya kijeshi upande wa mashariki na kaskazini mwa Taiwan. Onyesho hilo la nguvu za kijeshi linafuatia mkutano ulioikasirisha China ambao uliwakutanisha Rais Tsai Ing-wen wa Taiwan na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy huko mjini California Jumatano ya wiki hii. Rais Tsai amelaani mazoezi hayo ya kijeshi ya China kuzunguka Taiwan, kisiwa ambacho Beijing inakizingatia kwa sehemu ya himaya yake na imeapa siku moja itakirejesha chini ya milki yake. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ni lazima nchi yake irejeshe udhibiti wa rasi ya Crimea iliyonyakuliwa kwa mabavu na Urusi mnamo mwaka 2014 na kwamba hakuna njia mbadala ya kupuuza dhamira hiyo. Akizungumza katika hotuba ya kila siku kwa taifa, Zelensky amesema heshima na nidhamu ya mahusiano ya kimataifa vitarejea duniani pale bendera ya Ukraine itakapopepea kwa mara nyingine kwenye ardhi ya Crimea. Kiongozi huyo alirejea matamshi hayo alipofanya mazungumzo na wanajeshi Waislamu wa nchi yake, ikiwemo wawakilishi wa jamii ya wachache wa Tatars ambao asili yao ni kutoka rasi ya Crimea. Zelensky ametoa msimamo huu siku kadhaa baada ya rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva kupendekeza kuwa Ukraine iachane na mipango ya kuirejesha Crimea chini ya himaya yake kama sehemu ya mkataba wa amani kati yake na Urusi. Brussels. Umoja wa Ulaya leo umelaani mashambulizi yaliyosababisha vifo nchini Israel pamoja na makombora yaliyofyatuliwa kutokea Lebanon ambayo Israel ilijibu kwa kufanya hujuma za kijeshi ikiwemo dhidi ya ukanda wa Gaza. Mkuu wa sera za kigeni Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kanda hiyo inakosoa vikali matendo hayo ya kikatili na kuzitaka pande zote kusitisha mara moja makabiliano pamoja na kujizuia kutanua uhasama. Wasiwasi wa kuzuka mapigano eneo la Mashariki ya Kati umeongezeka tangu kutokea shambulizi la bunduki lililowaua raia wawili wenye nasaba ya Israel huko Ukingo wa Magharibi na shambulizi jingine kumuua mtalii wa Kitaliana mjini Tel Aviv. Matukio hayo yamejiri baada ya polisi ya Israel kupambana na Wapalestina mnamo siku Jumatano ndani ya msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem.